Show what you got, Kiki.
On for sure bwana, nilikwambia mara ya kwanza kwamba nimechunguza, nimepita pita nikaona baadhi ya rangi ambazo mama inaonekana kama anazipendelea sana, kwa sababu nimeangalia ni kama zimejirudia hivi, kama sio kwenye ule ushungi ambao anauvaa juu, basi ni kwenye suti yenyewe ambayo anakuwa ameivalia, na kama sio kwenye suti moja kwa moja, basi zile nakshi nakshi za suti ambayo atakuwa ameivalia mara nyingi zinakuwa na hizo rangi.
Okay. Mm. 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 Mm.
So leo nitakwambia baadhi ya rangi ambazo binafsi nimeziona na nimezingatia kwamba inawezekana ikawa ni rangi pendwa kwa upande wa mama.
Mm. Mm.
Nikukumbushe, tunarudi nyuma kidogo, kuanzia siku ya kwanza ambayo alikuwa anaapishwa, alikuwa amevaa suti ambayo ni nyeusi, lakini blouse ilikuwa nyekundu na kichwani alikuwa na mtandio mwekundu.
Mm. Mm. Mm.
Yes, na kuna picha ambazo zimesambaa sana na hisi ni picha pendwa sana ya watu wengi.
Mm.
Suti ambayo picha ambayo inamuonyesha Mheshimiwa Rais amevaa suti nyeusi pamoja na ule ushungi mwekundu kichwani.
Na ni picha ambayo inatumika kwenye maofisi yote ya serikali na ofisi ambazo zimesajiliwa chini ya usajili wa serikali.
Yes. Na ni picha ya kwanza ambayo ilipigwa kwenye uapisho wake.
Uapisho wake, yes.
Ehe. Sasa ukiangalia bwana, pia mara nyingine ambapo alikuwa anahutubia kwa mara ya kwanza kabisa, wakati ambao alikuwa anahutubia bungeni, alikuwa amevaa suti yenye rangi ya gold pamoja na black.
Mm. Mm.
Sio, unanielewa?
Okay. Okay.
So naweza nikasema pia kwamba nyekundu inawezekana ikawa ni favorite color, lakini pia gold the same, kwa sababu even kwenye upande wa lipstick anapendelea sana lipstick ambayo ni nyekundu.
Mm.
And in case you don't know, ni kwamba rangi nyekundu ni rangi inayowakilisha madaraka.
Okay. Mm.
Yes.
Okay.
Na ndio maana siku ya kwanza ambayo alikuwa anahutubia pale bungeni, spika wa bunge pia Ndugai akatoa wito kwa wabunge kutovaa tai nyekundu.
Mm. Ah, kwa sababu mama anahutubia na amevaa pia ule ushungi mwekundu, si ndio?
Si unanielewa? Sio tu ushungi mwekundu, nakukumbusha kwamba rangi nyekundu ni rangi ya madaraka. That's why spika wa bunge wakati upo bungeni pale akasema kuhusiana na wabunge kutovaa tai nyekundu kwa upande wa wanaume, kwa sababu wale kulikuwa na baadhi yao ambao wapo pale bungeni na wamevaa tai nyekundu.
Ah. Mm. Okay. Mm.
So akasema kwamba pindi ambapo kunakuwa na kiongozi mkubwa kama yule, labda Mheshimiwa Rais, basi wavae tai za rangi nyingine na sio rangi nyekundu.
Mm. Mm. Na sio nyekundu.
Yes.
Ningependa kuwakumbusha waheshimiwa wabunge, ni mambo ya kiprotokali tu ya kawaida. Siku anapokuja kiongozi mkuu wa nchi kama hivyo, basi haishauriwi sana kwa wenzangu mimi kupiga tai nyekundu. Nadhani tunakubaliana eh? Ile red inabakia na mwenye mamlaka. Kwa hiyo ni vizuri kuyajua haya mambo. Kwa hiyo jioni tutakaporudi, sio saizi, saizi hamna shida. Jioni tutakaporudi hapa, basi tai nyekundu utarudia geti la nje kule. Asante sana, tunakumbushana, ni taratibu za kawaida.
Na ndio maana pia Kiki hapo hapo, mara nyingi sana rais ana saini zake zote anatumia peni nyekundu.
Peni nyekundu kwa sababu rangi nyekundu ni rangi ya madaraka.
Rangi ya mamlaka.
Mamlaka.
Madaraka, yes.
Mamlaka kabisa.
So rangi nyingine ambayo pia mimi binafsi nimeinotice kwa mama ni rangi ya blue, lakini pia kuna rangi ya kaki, kuna maroon.
Ah, okay. Mm, mm.
Hizo pia ni rangi ambazo mimi binafsi yangu nimezinotice sana kwake, ni kama amekuwa anazipendelea sana.
Mm.
Lakini pia nilikwambia mara ya kwanza kwamba nimepata jina la hizi suti, japokuwa kwa hapa kwetu Bongo wanaziita Samia suit, lakini jina halisi la hizi suti ambazo mama mara nyingi anapenda kuzivalia zinafahamika kama kaftan.
Mm. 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 Kaftan.
Kaftan suit. Sio, unanielewa?
Kaftan unajua ni masuala ya nani?
Ya nini?
Kaftan sio ni kama kinywaji.
Watu unlock.
Ndo nakuja huko.
Useme ni kama.
Ndo nakuja. Kaftan, caffeine.
Yes. No, no,
Tunaenda huko.
Ngoja kwanza.
no, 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 no. I'm so sorry for that.
Mm, mm.
Please, usiniletee mambo ya chai.
Okay, ndo nilikuwa naenda huko kwenye chai.
Leo pia bwana,
Au wewe ndo ulikuwa umeelewa?
Ah, bana.
wakati ambao mama anawapokea viongozi mbalimbali, marais kutokea nchi mbalimbali za hapa Afrika, nimenoti pia amevaa nguo ambayo rangi yake ni gold, lakini mtandio ambao alikuwa ameuvaa ni wa rangi ya kahawia, rangi ambayo ilitangazwa na kampuni ya Pantone kuwa ni rangi ya mwaka huu 2025.
Eh. Eh. Mm. Mm. Mm.
So that's why nimekwambia kwamba kuna rangi fulani mama anazipendelea, kama hii gold nishaitaja kama mara mbili hivi ameonekana kuivalia.
Mm. Mm.
So ni nguo ambazo kama hatorudia juu, yani kama gold hatoivaa juu basi ataivaa chini, na kama hatoivaa full yote kwenye sehemu yoyote, basi zile nakshi nakshi lazima zina Zina hizo rangi.
Mm. Mm. Kwa hiyo maana yake hapa Kiki mama harudi nguo ila anarudia zile rangi.
Sio kama anarudia, yani kuna rangi zake pendwa.
Basi ndo kwenye okay.
Yes, kama blue, sijui maroon, kuna purple pia. Ukiangalia nyekundu ndo usiseme kabisa.
Okay.
So hizo ni rangi zake ambazo ye mwenyewe anazipendelea. Kwa upande wako wewe tuambie bwana, kama ulikuwa unajua jina la hii suti ambayo mama anaivalia, ulikuwa unajua kama ni kaftan?
Rudia tena ile.
Inaitwa kaftan.
Captain.
Kaftan suit.
Captain suit.
Yes, na hii nimeona kama Wahindi ndo wanaivalia sana. Yes, kama utakuwa umenote, kama huwa unaangalia sana movie za Kihindi, unakuta mwanadada wa Kihindi akivaa suti, labda amevaa hiyo koti ambayo ni ndefu sana, then akavaa na suruali. Even kwa wanaume pia wengi wanavaa hivyo kwa upande wa suti. So hizo suti zinaitwa kaftan suit. Ila kwa huku kwetu sisi zinafahamika kama Samia suit.
Captain suit. Ukikosea kidogo unaweza ukasema Captain suit.
That's all today bana kwenye upande wa Fashion.
Tunajipendelea.
Mihanyenyi 103.3 CFM.